Head to head ya Simba. Lakini kimahesabu iko hivi: Bravos wamefunga magoli 6, wameruhusu magoli 9. Simba wamefunga magoli 5, wameruhusu magoli 3. Kwenye
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, ni time nyingine tena kama kawaida yetu. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wewe unaendelea kunufaika kwa kile ambacho umesubscribe Sanga TV, kuendelea kuzipata zile taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano, lakini ipo na ndugu yangu hapa, brother wangu Hamisi Kabwe. Naye wekundu wa Simba yupo Angola kule, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Namna kundi lilivyo, mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam walivyocheza na Bravos. Kabwe, mchezo kiufundi wenyewe unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi sio mchezo mgumu kwa Simba. Sijui umeelewa vizuri eh? Watu wengi wanasema ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu kwa sababu ya nandi ya tuchukulie ya namna ambavyo mpira wa miguu unapaswa kuwa. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini kwenye upande wa Simba kwa maana ya kuwa na experience, uzoefu tunazungumzia hapo, lakini walishawahi kucheza hapa na Bravos wakawafunga goli 2-1, mechi ilitaka kuwapalia hapa, unakumbuka vizuri. Lakini ukiacha hivyo pia nafasi waliokuwepo sasa hivi Simba wana alama 9. Alama 9 ambazo Simba kwa maana ya confidence sasa hivi iko juu kwa wachezaji. Sio kipindi ambacho timu inahitaji labda matokeo, yani kwa hali na mali kuweza kujihakikishia nafasi ya kufanya nini, ya kutoboa. Hapana. Ni wakati ambao Simba wanahitaji alama moja tu. Alama moja tu. Alama moja ambayo Simba wakiipata kuna uwezekano mkubwa wakafanya nini? Wakaenda kwenye hatua ya nini? Ya robo finali. Kwa hiyo kwa mimi nikiangalia kwa nadharia ya kawaida Simba hawana mchezo mgumu. Kiufundi Simba wamekuwa ni wagumu zaidi wakicheza ugenini kuliko wakiwa hapa nyumbani.
Yaani Simba akiwa ugenini ndo anakuwa na mechi ambayo inafurahisha zaidi.
Ya imekuwa kwangu mimi naona kama wamekuwa wakicheza kwa kurelax zaidi kuliko wakicheza hapa nyumbani, wanacheza kwa pressure kubwa sana. Kwa mfano mechi ya Constantine, kama isingekuwa makosa binafsi ya mabeki wa Simba wakina Che Malone, Subla Vizuri na wakina Abdulrazak Hamza, kwangu mimi nafikiri ile mechi Simba Sports Club walipaswa kuondoka hata na alama moja. Lakini ukiacha hivyo, tumeona mechi ya Sfaxien. Kaka, kwenye mpira wa Afrika hakuna opponents wagumu kama Waarabu. Simba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa Tanzania anaondoka na alama 6. Brother, anaenda kucheza wapi? Ugenini. Ugenini ambapo Waarabu muda mwingi sana huwa wanacheza kwa spidi, sio vizuri, wanakuletea pressure kubwa sana, na mara nyingi sana wewe fuatilia, hata wewe ulikuwa ukiangalia ile mechi, ulikuwa ukiangalia huwa wanacheza pia hizi mechi nje ya uwanja. Na ndio maana unakuta sometimes maamuzi mengi kama mwamuzi anakuwa sio strong, yanakuwa yanaegemea upande wao zaidi kuliko upande wako wewe na ndiye mgeni ambaye unakuja pale. Lakini Simba ukiangalia mechi hizi zote ambazo wanacheza ugenini, unaona wamerelax. System ya mwalimu kwenye 4-2-3-1 wanakuja kubadilika sometimes sasa 4-4-2 wakiwa hawana mpira, pia wanakuja kucheza kwenye 5-4-1. Umeelewa vizuri? Wanakuwa compact zaidi kwenye eneo la katikati mwa uwanja, lakini bahati nzuri wana mtu kama Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo mkubwa wa kukava eneo kubwa la uwanja, ambapo ana uwezo wa kuja kukava kwenye eneo la Shomari Kapombe, lakini ana uwezo pia kwenda kukava kwenye eneo la Mohamed Hussein Tshabalala. Pia Fabrice Ngoma kadri ya muda anavyozidi kupewa nafasi unaona ana improve,
Na ni mtu ambaye alikuwa anamkatia tamaa Simba kwa aina ya viungo ambao alikuwepo, alioanza kina Debora Fernandez, watu wakaondoa matumaini kabisa kwa Ngoma, lakini imekuwa tofauti hivi sasa.
na yuko kwenye miezi 6 yake ya mwisho kwenye mkataba wake na Simba Sports Club, na bado hakuna mazungumzo yote kuhusiana na kuongeza mkataba mpya, kitu ambacho mimi bado kinanishangaza kiukweli kwa mtu ambaye, kwa mchezaji kama Fabrice Ngoma ambaye ana uzoefu wa kutosha, mchezaji ambaye tayari sasa kaishaanza kukopa mazingira ya nandi ya Tanzania. Sijui labda wao na Simba Wanashindwana kwenye nini, labda kwenye eneo labda la malipo, labda Simba anataka kumlipa kiasi fulani cha fedha, labda yeye hataki, inawezekana hivyo. Lakini kiuhalisia kwa vyovyote, kwa lolote, Simba alipaswa kubaki na Fabrice Ngoma kutokana na experience aliyokuwa nayo. Alikuwa apewi nafasi, lakini baada ya kupewa nafasi tu kila mtu anaona namna anachokifanya Ngoma. Ngoma uzuri pia ni kiongozi uwanjani. Kwanza ana uwezo wa kuzungumza lugha zote mbili, tatu, Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kifaransa. Kwa hiyo ni mzuri sana kuwasiliana hata na muamuzi uwanjani. Unajua kama umefuatilia mechi nyingi sana za timu nyingi za Tanzania, kuna muda unaona kabisa hapa klabu nandi wachezaji wanapaswa kwenda kutia pressure kwa muamuzi.
Lugha inakuwa tatizo.
Kwa mfano mechi ya Simba na Sfaxien, kuna eneo, kuna shuti alipiga Kibu Denis, mchezaji wa Sfaxien akaugonga mpira na nini na mkono, wachezaji pale wanapaswa kwenda kutia pressure.
Kono, of course, hata Kibu mwenyewe kwenda kulalamika.
Umeona jana mechi ya Nandi ya MC Alger na TP Mazembe, uliangalia namna ambavyo lilivyotokea tukio la penalti, namna ambavyo wale wachezaji wa MC Alger walimfuata muamuzi kwenda kumtia pressure. Unajua zile. Sasa mimi naona wachezaji wetu wengi haswa hawa wa Tanzania ambao wanapewa captain, lugha inawasumbua. Sio vizuri, kuna muda hawaendi kutia pressure kwa muamuzi ili kuweza kupata matokeo. Lakini kwa maana ya ubora, Simba Sports Club sasa hivi naona kama wamejipata. Umeona, wanaenda kucheza mechi ya ugenini na Bravos. Kwangu mimi hakuna silaha kubwa sana ya Simba Sports Club kuelekea kwenye huu mchezo kama kucheza kwa discipline, kuwaheshimu kwanza Bravos, licha ya kwamba wamekuwa hawana historia kubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya Confederation Cup, mashindano yote ya CAF.
Lakini uwanja wa nyumbani umekuwa ni kama machinjio.
Kabisa hilo tunaliheshimu. Lakini kitu pekee ambacho mimi kwangu mimi nafikiri kinaweza kikawapelekea huu mchezo wa Simba kuwa rahisi zaidi ni pressure waliokuwa nao Bravos. Bravos wanataka matokeo ya alama tatu kwa hali na mali. It's obvious wataingia wakitaka kushambulia zaidi ili kuweza kupata alama tatu. Kipindi hicho Simba yeye akiwa amerelax. Unajua hakuna kitu kibaya Ernest kama wewe una uhitaji wa kitu alafu mimi ninacho ndio napaswa kukupa wewe. Yaani namna ambavyo mimi nitakavyokuwa nimerelax na wewe ambaye unahitaji hicho kitu, kuna namna ambavyo tutakuwa tuna utofauti mkubwa sana. Wewe utakuwa una shauku alafu mimi nitakuwa nimerelax najaribu tu kutengeneza mazingira ya kutaka kukupa taratibu. Sasa Simba kwa sababu wanaamini kabisa wao tayari ni muhimu kupata alama moja na wale wana umuhimu wa kupata alama tatu, ni wazi Simba wataingia wamerelax au wataingia na pressure kubwa sana. Sasa kama wakiingia na pressure kubwa sana kwa namna ambavyo backline yao ilivyo, kwangu mimi sioni kama wana uwezo wa kuja kucompete. Kwenye eneo la katikati mwa kiwanja ndio wamekuwa na ubora mkubwa, wana kiungo wao fundi mmoja anaitwa Messias Neves, umeona jamaa mmoja hivi anavaa jezi namba 5 na minywele hivi, fundi mmoja. Lakini ukiacha hivyo, strength yao kubwa imekuwa ni kwenye eneo la ushambuliaji ambapo anacheza Joe Paciencia mdogo wake Mabululu yule. Lakini ukiacha hivyo pia upande wa kushoto anatoka yule Nengo kutoka Nandi South Africa. Upande wa kulia kwenye Nandi, kwenye upande wa kulia anacheza Nandi nani Kaksima, moja kati ya viungo wajanja wajanja sana washambuliaji. Ni right winger, lakini mara nyingi sana anakuja kucheza kwenye eneo la katikati kutengeneza idadi kubwa ya watu wengi ili kuwafesi mabeki wa timu pinzani. Ni wazuri kiukweli. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wanapaswa kuwa makini hapo kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye eneo la kiungo. Wakipakamata wale jamaa kwenye hayo maeneo mawili kwa kiasi kikubwa sana, Simba wanaweza wakaenda kupoteza mchezo. Lakini kwa namna ambavyo nimeangalia mechi kadhaa za Simba kwenye eneo la backline, wakina Abdulrazak Hamza, namna ambavyo Che Malone walivyomficha na ndi mshambuliaji yule wa Sfaxien ambaye aliwafunga hapa goli zuri sana yeye, mmoja kati ya washambuliaji hatari sana, walimficha kabisa, hakuonekana kabisa ule mchezo, namna ambavyo walivyocheza.
Che Malone. Of course, goli la mapema kabisa. Hakuonekana.
Lakini ukija kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo Fabrice Ngoma na ndi Yusuf Kagoma walivyomficha mtu kama Bala Conte, umeona. Lakini kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Gusau Kamara pia kwenye eneo la kiungo. Kwangu mimi nafikiri sioni kama Bravos wana hiyo quality ya kuweza ku outshine hivyo Simba, hasa Simba akiwa wamerelax.
Uchezaji wa Yusuf Kagoma watu wengi wanawekea maneno mengi sana kwamba ni mtu ambaye anacheza anafika sana. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaathiri mchezo huu wa Bravos. Anaweza kaingia lakini watu wakaweka pressure kwamba anaweza akafika zile sehemu ambazo zikakosti timu. Kweli Yusuf Kagoma na huo uchezaji ambao akifika anafika kweli.
Yeah, of course, na ndio sifa ya namba 6 kaka. Yaani namba 6 unakuwaje lazy? Yaani unakuwaje legelege? Nafikiri watu ambao wanasema hivyo hawakuwahi kumuona mtu mmoja anaitwa Paul Scholes. Alikuwa hatoki uwanjani bila yellow card. Sio mnavyozua? Bila yellow card.
Lazima toka, kwa sababu gani? Yuko aggressive, anafika kwenye matukio. Namba 6 ndio unapaswa na Simba walikuwa wanamisi mtu wa namna hiyo ujue. Tangu ameondoka Tadeo Lwanga, tangu ameondoka Gelson Fraga Vieira, Simba walikuwa na miss namba 6. Msimu uliopita na msimu juzi Simba walikuwa wanalialia kuhusiana na namba 6. Sasa ukimwangalia Yusuf Kagoma ni namba 6 pase ambaye anailinda kweli ile back four, na kuna muda anafanya kazi zingine ambazo namba 6 kuna muda inabidi ufanye kazi zingine ambazo ni extra na anazifanya hizo. Kwa kwangu mimi kufika kwako kwenye matukio, mimi nafikiri ni kitu cha kawaida ambacho namba 6 anapaswa kukifanya. Lakini mimi nilitegemea labda wangemcriticize Yusuf Kagoma kama angekuwa haifanyi hiyo kazi kwa ufasaha, lakini anakaba, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, ana uwezo wa kufanya vitu vyote ambavyo anastahili kufanya kiungo mkali. Kwangu mimi Yusuf Kagoma ndio kiungo bora wa chini sasa hivi Tanzania tuliokuwa naye kuliko kiungo yoyote.
Sawa, Kabwe, kuna maneno hivi sasa yanaendelea kwenye masuala yangu hapo hapo kwenye Simba. Mwalimu ameondoka na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ukiangalia majina Maseka pale amewacha Steven Desse Mukwala, lakini kamuingiza Valentine Mashaka, lakini pia ameondoka na Leonel Ateba. Eneo la ushambuliaji la Simba kuachwa kwa Steve Desse Mukwala, kwako wewe ni sawa kwamba Mashaka na Ateba wanatosha kwenye mchezo huu?
Yaani kuliko Simba kupoteza fedha zao kwenda kumnunua Steve Desse Mukwala, mimi nafikiri walipaswa kupambana kumchukua Elvis Rupia.
Kabwe, naomba urudie hiyo.
Simba kama kuna fedha waliipoteza
Ni kumsajili
ni kumsajili Steve Desse Mukwala.
Simba kama kuna pesa wamepoteza.
Ni kumsajili Steven Desse Mukwala.
Kwa nini Kabwe?
Hawapi kile ambacho anachokihitaji. Yaani kuna muda unamuona Leonel Ateba ndio anaanza kama mshambuliaji. Anapambana, anahangaika, unaona zile purukushani zipo. Unahitaji mshambuliaji ambaye atakuja kukupa kitu extra. Do you think Steve Desse Mukwala anaweza akaja kaingia na akakupa kitu extra? Tumeona mechi kadhaa hapa. Akiingia huoni impact yoyote chanya. Ni baadhi ya mechi ambazo zinaonekana kuanza kawaida. Nakumbuka mechi ya Mashujaa ile ndo alikuja akafunga goli la kichwa. Lakini mechi nyingi, mechi ya Kagera Sugar, lakini mechi nyingi akipewa nafasi Steve Desse Mukwala, huoni kama ana kitu extra cha kuweza kukushawishi wewe mtazamaji uweze kumwangalia.
Hata mechi ya Kagera Sugar. Mwalimu ilikuwa sawa kumwacha hapa nyumbani?
Kabisa, kabisa. Kuna muda inabidi tupigane pia hawa vijana wetu wapewe nafasi, hasa wazao. Kwa mfano mtu kama Valentino Mashaka kabisa, inawezekana labda alikuwa sasa tukupata taarifa rasmi, labda alikuwa ni majeruhi au vipi, lakini kiuhalisia kwangu mimi Valentino Mashaka namna ambavyo hata alivyoanza, unajua mwalimu alikuwa anampa nafasi kipindi cha mwanzo akawa anafunga sana.
Kuna mechi ngapi hajaenda lakini? Majeraha. Of course.
Alipata majeraha nafikiri kwenye timu ya taifa under 20 ya.
Ya taifa.
Baada ya kuwa anapewa tu nafasi, unaona kulikuwa kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo mwalimu nafikiri aendelee kumpa nafasi pia bwana mdogo Valentino Mashaka, anaonekana kuwa ni clinical finisher mzuri zaidi na ni namba 9 ambaye anaweza akakupa kitu extra tofauti na Steve Desse Mukwala. Kwangu mimi ni sahihi kabisa kumwacha Steve Desse Mukwala na kwenda na wale washambuliaji wawili. Pia mwalimu aende akaangalie namna gani wanaweza wakampa kitu cha ziada, kwa sababu Leonel Ateba tayari kashaonyesha ni mshambuliaji mzuri, ana kitu anachokosa tu sometimes mimi nafikiri ni huduma sahihi kutoka kwa viungo wake washambuliaji. Lakini kwa maana ya ubora mimi kuna kitu anacho nafikiri anatupromise huko mbeleni anaweza akaja akawa bora zaidi. Anahitaji tu mshambuliaji ambaye anaweza akaja kumpa challenge. Sasa sioni kama Steve Desse Mukwala ni mshambuliaji ambaye anaweza akafanya nini, akaja akampa hiyo challenge. Nilishawahi kusema na nitaendelea kusema, vilabu vyetu vimekuwa vikifanya scouting nje ya Tanzania, lakini Tanzania hapa hapa kuna washambuliaji ambao wanasajiliwa na hizi timu zenye level ya kati. Ukiwapeleka Simba na Yanga wanaanza vizuri na wanakichafua kabisa bila shida yoyote. Mfano mzuri ni Elvis Rupia. Tangu msimu juzi mimi nasema jamani, hawamuoni huyu Simba mpaka kaenda kumchukua Pao Majobe. Jamani hawamuoni huyu, wakaenda kumchukua Fred Michael.
Fred Michael.
Jamani hawamuoni huyu, sasa hivi wameleta Steve Desse Mukwala. Mwamba yupo pale. Anaonekana mshambuliaji mzuri
Mchezaji wa Mukwala ana maisha marefu Simba.
kabisa, mimi naona hilo. Yaani sioni kama Steve Desse Mukwala ana maisha marefu na Simba. Labda sijui, labda kwa sababu ni kocha mwenyewe ndo anamtumia, namuona mazoezini, labda avutiwe naye zaidi. Lakini kiuhalisia mimi nikimwangalia Steve Desse Mukwala hana maisha marefu kwenye kikosi cha Simba.
Sawa, tumalizie na swala la mwisho kwa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Test ambayo ameonyesha Bravos mechi ya kwanza Dar es Salaam na Simba kipindi cha pili, kama anaenda kuionyesha kule na Simba, mechi inaanza tu, pengine Simba atakuwa na hali ngumu ama atakuwa na mechi ngumu sana kama Bravos wakionyesha test ambayo ameionyesha Dar es Salaam kipindi cha pili, ile Bravos ambayo imepata penalti na ikakosa.
Na ndio test ambayo wataenda kuionyesha kweli. Yaani wewe tegemea kwamba Bravos hawawezi kwenda kule tu wakakaa kwenye eneo lao wawasubiri Simba kwenye counter attack kama jinsi ambavyo walifanya hapa kipindi cha kwanza. Test watakayoenda kuionyesha kule ni kutaka kushambulia zaidi, kutia pressure kwenye lango la Simba ili waweze kupata kwanza goli la mapema. Wakipata goli la mapema wanaamini Simba watapata pressure. Simba na wenyewe watatoka, watareact ili kuweza kupata goli, at least waweze kutengeneza mzani kuwa sawa sawa, ama kuendelea kutengeneza nafasi kuweza kupata magoli na kuweza kupata ushindi. Sasa hapo ndipo wao wanapopataka zaidi. Simba wakireact wakaingia kwenye pressure, utakuwa ni mtego wao. Wanaweza kaenda kufanya nini? Wakaimaliza mechi, kwa sababu tumeona Bravos wanafungwa lakini wanafanya nini? Wanafunga. Kwa hiyo kama wanafunga, ina maana nyinyi mkiingia kwenye pressure ya kuhitaji tena matokeo mkiwa mnatoka kwenye eneo lenu, na nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao ni bora sana, hasa ile technical ability yao, ni rahisi kuweza kufanya nini? Kukufunga. Umeona eh? Kwa kwangu mimi nafikiri Simba wanachopaswa kukifanya ni kutokuingia kwenye mtego wa Bravos. Simba walishawahi kwenda kule, nakumbuka ilikuwa ni 2022 kwenye ule uwanja wa Novemba 11.
Ni Sabi Bullet.
Hapana, walicheza na Primeiro de Agosto. Kipindi kile Juma Mgunda ndo alikuwa kocha ya matatu, ilikuwa ni 3-1.
De Agosto. Of course. Akapata matokeo mawili, matatu of course.
Magoli ya Chama, Israel Patrick Mwenda, afu Chama na Israel Patrick Mwenda wote wako Yanga sasa hivi.
Wako Young Africans.
Umeona? Walifunga kwenye ule mchezo. Kwa hiyo sio wageni kwenye nchi ya Angola. Wanajua mazingira namna ambavyo yalivyo. Nikiangalia Simba walivyo approach mechi ya Primeiro de Agosto na mechi nyingi ambazo watu wanaenda kucheza pale. Kwa mfano niliangalia mechi ya TP Mazembe na Petro de Luanda, niliangalia mechi pia ya Bravos na Constantine. Wanapokuwa nyumbani, timu nyingi sana kutoka Angola, Sagrada Esperanca pia leo pia wanacheza na Pyramid, watu wataangalia. Huwa wanacheza kwa pressure kubwa sana. Yaani wanatoka kwenye maeneo yao, wanakuja kukuforce wewe na sikufichi. Timu za Angola technical ability yao ni kubwa sana, wanatengeneza wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kiufundi. Kwa hiyo Simba kama hawatokuwa makini, kama hawatokuwa na discipline nzuri ya uzuiaji, wakawa na overconfidence, wanapaswa kurelax lakini hawapaswi kuwa na nini? Na overconfidence. Linaweza likawakuta jambo. Ila kama watatulia vizuri, sikufichi, huo mtego ambao watakaoutega Bravos, kwa maana ya kwenda kuwatia pressure, kuwashambulia kwa kasi zaidi, kutaka kupata magoli, inawezekana wao ndio wakajiingiza kwenye huo mtego na Simba Sports Club wakaenda kuimaliza mechi kilaini kabisa.
Simba akipoteza mchezo anakuwa na hali ngumu sana.
Simba akipoteza mchezo hatakuwa na hali ngumu sana.
Kwa nini? Kwa namna kundi lilivyo.
Ili Simba apoteze mchezo na awe na hali ngumu sana, anatakiwa kupoteza kwa idadi ya magoli haya.
Matatu.
Haya, watu waelewe vizuri.
Matatu.
Bravos wakishinda magoli 3-0, ina maana watakuwa wameiathiri head to head ya Simba. Lakini kimahesabu iko hivi, Bravos wamefunga magoli 6, wameruhusu magoli 9. Simba wamefunga magoli 5, wameruhusu magoli 3. Kwenye goal difference Bravos wanadaiwa magoli Simba wanachanya magoli, yani wenyewe ndio wanadai magoli, wana goal difference ya goli 2. Kwa hiyo ukae ukijua pindi watakapolingana alama Simba na Nandi na Bravos, haswa baada ya michezo yote kukamilika. Sasa tunazungumzia hapa kama Bravos wataenda pia watashinda mechi na Sfaxien ya ugenini akifikisha alama 12 na Simba akamfuka, kwa sababu mimi naamini Simba hawezi kumwacha Constantine hapa.
Akiwa na alama 12. Na Simba akifunga Constantine.
Yaani mimi naamini kabisa yani Simba hawezi kumwacha Constantine hapa. Simba apoteze kule, amwache hapo Constantine, hiyo mechi sidhani.
Dar es Salaam.
Ikitokea ni football, lakini tukiweka kwenye hizo hesabu sasa za vidole na probability, kama wote watafikisha alama 12, ina maana issue head to head inaondolewa, kwa sababu Bravos kafungwa na Constantine goli 4. Mechi ya kwanza walifungwa Constantine magoli 3-2. Sio vizuri. Obvious kwenye head to head Constantine atakuwa anamzidi nani? Bravos. Lakini kama Simba atashinda hata goli hili moja hapa dhidi ya Constantine kwenye head to head, Simba atakuwa kampita nani? Constantine, kwa sababu Simba alipata goli la ugenini akiwa wapi? Ugenini.
Wanasema kwamba mechi timu ambazo tatu zitalingana, yule wa kwanza ataenda moja kwa moja. Kama ni Constantine ataenda moja kwa moja, ila wawili ambao watabaki ndio wataangalia head to head.
Hapana. Anaendaje moja kwa moja? Yaani anaendaje moja? Yaani Constantine na 12. Simba na 12. Na wote unajua wanaweza kufikisha hizi alama. Bravos na 12. Anaendaje Constantine? Kinachoangaliwa hapo sasa, kitakachoangaliwa hapo ni goal difference. Na ndio maana nikwambia hii mechi Simba anatakiwa apoteze magoli haya ili Bravos ajitengenezee, ajiwekee mazingira kabisa mazuri ya kutoboa kwenye hatua ya robo finali. Anatakiwa ampe Simba magoli haya kwa 0. Hapo Simba atakuwa amejitengenezea mazingira magumu kuweza kutoboa kwenye hatua inayofuata. Na hapo pia endapo kama Bravos atashinda mechi ya nani? Ya Sfaxien. Kwa sababu hatuwezi kuweka garanti kwamba kweli, kwa sababu Sfaxien kafungwa na Constantine, kafungwa na Simba, basi atafungwa basi atafungwa na nani?
Kwamba ni kibonde. Na pia na Bravo.
Na Bravos. Hapana. Football haipo hivyo. Umeona? Football haipo hivyo. Inawezekana Sfaxien anasema pumbavu zao hawa leo mimi nitakufa kati ya Bravos, nitakufa na Constantine. Yaani mmoja wapo lazima nife naye. Hiyo kwenye football ipo. Na ikumbukwe Sfaxien ni mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya CAF Confederation Cup. Ni aibu kama wataondoka kwenye makundi bila hata kupata alama moja. Hata wao wanalijua hilo.
Kabwe, tumezungumza makubwa sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, namna mahesabu yapo vipi kuqualify kuelekea robo finali, lakini pia ni vipi watashinda mchezo wao dhidi ya Bravos. Tumewagusia wachezaji baadhi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakina Leonel Ateba, wakina Steve Desse Mukwala na baadhi ya wachezaji hao wakina Yusuf Kagoma. Tuhamie sasa upande wa pili, Young Africans, kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Ibenge ametoa maneno mengi sana kwamba mechi hii ni ngumu, lakini haina umuhimu kwao.
Unajua Young Africans ana hali ngumu sana kiukweli. Lazima tu ana hali ngumu sana kuelekea huu mchezo wa Al Hilal.
Young Africans.
Young Africans.